Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, unavyo kwenye hiyo video ambayo nimetoka kukuletea ya Tanasha Donna Oketch bwana akimpa hongera, akimpongeza msanii mpya ambaye alisainiwa siku ya jana WCB, aliweza kutambulishwa, alisainiwa zamani nadhani, alisainiwa sio jana, jana alikuwa ni utambulisho, kwa hiyo kashasainiwa tayari. Kwa hiyo msanii mpya ambaye alikuwa anatambulishwa siku ya jana, Tanasha Donna Oketch, alikuwa anampa hongera kwa kuweza kupiga hatua katika maisha yake na kufanikiwa kwenye jambo kubwa kama hilo la kuingia kwenye record label kubwa Afrika. Kama hapo Wasafi alivyoandika kwamba Tanasha Donna Oketch bwana akimpa hongera D-Voice kwa kuweza kutambulishwa jana kwenye record label kubwa Afrika, WCB. Unaona bwana. Sasa ile gari ambayo Tanasha Donna Oketch anaiendesha ni gari ambayo aliweza kupewa siku ya birthday yake na Diamond Platnumz. Ilikuwa ni birthday ya Mama Dangote pamoja na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu wote wanashare tarehe moja na mwezi mmoja, 77, tarehe 7 mwezi wa 7. Kwa hiyo Diamond Platnumz bwana akawa amewapa gari wote, kila mmoja gari, na hiyo gari sasa ambayo unaiona hapo ndo gari ambayo Tanasha Donna Oketch aliweza kupewa kipindi ameachana na Diamond Platnumz kwa kipindi cha kwanza kile. Tanasha Donna Oketch bwana aliweza kwenda Kenya na akawa ameiacha hii gari. So baada ya kuwa ameiacha, watu wakamwambia kwamba bwana Tanasha Donna Oketch, kwa nini unaacha ile gari ambayo ulipewa na Diamond Platnumz, kwa nini usiende nao Kenya? Akasema hapana, Kenya mimi zipo gari nyingi tu. Nina BMW nzuri kari ambayo naweza nikatembelea nikaenda nao sehemu yoyote na kukawa hakuna shida yoyote. Kwa hiyo akadai hakuna haja ya kuchukua hiyo gari aondoke nayo. Kwa hiyo kumbe bwana ilikuwa ni advantage kwa sababu amerudi ameitumia. Amerudi na anazidi kuitumia. Kwa hiyo right, kama angeondoka nao maana yake angelazimika tena labda kuifuata tena Kenya na kuirudisha tena Tanzania. Lakini sasa hivi manake anapokuwa anaiacha anaondoka, anarudi, anakuta gari yake iko safe, iko salama, anakabidhiwa tena gari yake na kuendelea na maisha. Unaona bwana, lakini akiondoka anaiacha. So huyu hapa amekuja na kusema kwamba alafu ni DRL anasema sigari ya Diamond hii. Yakaja akasema hii ni ya Tanasha, alipewa zawadi kipindi kile cha birthday yake, yeye pamoja na Mama Dangote wote walipewa magari. Kwa sababu kwamba bati linakaa kwa Diamond Platnumz sio? Yakaja akasema ndio linakaa kwa Diamond Platnumz, lakini ni la Tanasha Donna Oketch. Unaona bwana. So gari ya Tanasha Donna Oketch jamani, ambayo alipewa na Diamond Platnumz ndo anaitumia. Siku moja nadhani nishagawahi kuwaletea story nikamwambia bwana Tanasha Donna Oketch katika hizi mizunguko ambazo anazipiga, anakuwa anatumia gari ya nani? Nikamwambia kwamba gari ambayo anakuwa anaitumia Tanasha Donna Oketch ni ile ambayo alipewa na Simba, alipewa na Diamond Platnumz, na ni kweli ile gari ndo anakuwa anaitumia katika mizunguko yake. Nitakupitisha kwenye comment mbili tatu tuweze kuona bwana, baada ya video hii kuwa imepostiwa, Tanasha Donna Oketch bwana akimpa hongera D-Voice kwa kuweza kusainiwa WCB. Huyu hapa akaja akasema kumbe alikuwepo pia Asa Zuchu, kwamba Asa Zuchu itakuwaje au wacha tuache. Yakaja akasema wacha kabisa, kwa sababu kwamba kama umemsikia vizuri hapo amesema I was watching you yesterday. Maana yake ni kwamba alikuwa anamwangalia jana, bila shaka ni kwa njia ya television, wala hakuwepo ukumbini. Kwa sababu kwamba ndio alibaki nyumbani, sasa Zuchu alilala wapi? Yakaja akasema Zuchu alikuwa anaoneshwa mahaba na Diamond Platnumz usiku. Anasema ladies, give Zuchu a break. Yakaja akasema pia kwamba yote ni majibu, huenda alikuwa kwenye viti ukumbini. Anasema kwamba au kwake kwenye TV. Unaona bwana. So huyu hapa anasema Tanasha Donna Oketch kusema kwamba I was watching you yesterday. So huyu hapa anasema huenda alikuwepo ukumbini, so alikuwa amekaa kwenye viti anamwangalia kupitia TV zilizoko mle ukumbini alipokuwa akitambulishwa msanii wa WCB, au alikuwa kwake. Ndio watu na mawazo bwana. Yakaja akasema hata wakisema kitu wanajisumbua tu. Zuchu yupo na Mondi. Anasema wao wanajipa faraja tu wenyewe bila sababu. Yakaja akasema kwani hukumuona Diamond Platnumz yuko na Zuchu au mnajitoaga ufahamu? Jiulize huyo Tanasha Donna Oketch anaishije Dar es Salaam wakati kwao ni Kenya. Yakaja akasema mbona Tanasha yupo Tanzania na anaishi Tanzania? Kapanga kwani hujui?
Yakaja akasema nyimbo sio nzuri kwa kweli, ukweli usemwe. Anasema basi hapo watapiga promo, watampigia promo kweli kweli. Kwa sababu kwamba ukiona wimbo unatoka alafu hujauelewa, jua kabisa hiyo ni hit ijayo. Anasema kwamba inakuaga ni pressure tu, inakuaga ni pressure naye tu. Yakaja akasema hapana bwana, ukweli usemwe, nyimbo sio nzuri kabisa. Don't force your opinion into me. Anasema kwamba nyimbo sio nzuri. Yakaja akasema sijakataa ukweli wako, ila mimi huwa na kanuni moja ya kujua wimbo mzuri au mbaya baada ya mwezi mmoja. Maana nikiwa mkweli, Shu ilipotoka mimi sikuielewa kabisa, ila nao ndio wimbo wangu pendwa. Yakaja akasema kwamba hiyo ndio inakuja kuwa hit song. Anasema subiri ipigwe promo hapo ikuingia kwenye masikio vizuri vizuri. Anasema ndo mbona utaicheza tu, WCB ni kama maji, usipokunywa utayaoga. Yakaja akasema kila mtu na masikio na sikio lake jamani, ila nyimbo ni kali kiukweli. Kwa sababu kwamba mimi nishai download nyimbo zote, nimezipiga mpaka kwamba nimezipiga mpaka basi, uongo dhambi. Anasema kwamba nyingine mimi nimezipenda kama wanavyosema watu, ukisikiliza mara nyingi unajikuta unazipenda, ndo mimi sasa. Anasema kwamba sita yalizoimba na Zuchu, Bambam Lala, Bambam Lala, kwamba Bambam, Lava Lava, Diamond Platnumz zote aisee, ngoja niburudike mimi aina jamani, alichokiandika sijaandika nini, kwa sababu kwamba huyu Tanasha Donna Oketch si arudi kwao jamani, fyu. Yakaja akasema kwa unaonekana unamchukia sana, kwa sababu kwamba dada hakujui humjui. Sasa mbona unajipa tabu? Kwa sababu kwamba yupo kwa bwanake utakoma. Kwa sababu kwamba wacha makasiriko, kwani anaishi kwenu? Kwa sababu kwamba ongea Kiswahili vizuri, kwenu ndo nini? Yakaja akasema pia kwamba aliondoka Kenya, amekaa kaona hapati bwana, kaja labda Mondi atakosea tena njia.